Uhali gani mpenzi mtazamaji, karibu upate utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa ni mimi mchambuzi wako Magreth Massawe. Mfumo wa upepo unaonyesha upepo utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika pwani yote. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Na mifumo ya anga inaonyesha viashiria vya mvua katika baadhi ya maeneo hapa nchini, hususan maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi kuelekea maeneo ya pwani ya kusini. Na mamlaka ya hali ya hewa inatoa angalizo la vipindi vifupi vya mvua kubwa katika maeneo machache ya mikoa ya Ruvuma, Njombe, kusini mwa mkoa wa Morogoro, Lindi pamoja na Mtwara. Hivyo hatua stahiki zichukuliwe. Usiku wa leo ni matarajio yetu kwamba maeneo yanayozunguka kanda ya Ziwa Victoria, magharibi mwa nchi, nyanda za juu kusini magharibi, kusini mwa mkoa wa Morogoro, mkoa wa Ruvuma pamoja na pwani ya kusini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Maeneo ya kati mwa nchi yetu, maeneo ya kaskazini mwa mkoa wa Morogoro, Dar es Salaam na Pwani kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Na maeneo mengine yaliyosalia nchini yanatarajiwa kuwa makavu kwa ujumla. Hapo kesho ni matarajio yetu kwamba maeneo yanayozunguka kanda ya Ziwa Victoria, magharibi mwa nchi kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, maeneo ya kati mwa nchi yetu, kusini mwa mkoa wa Morogoro, Ruvuma pamoja na pwani ya kusini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vifupi vya jua. Maeneo ya pwani ya kaskazini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa hatuna la ziada, tunakutakia usiku mwema.